Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Poa sawa kabisa kabisa.
Safi kabisa eh? Kabisa yani. Agatha the Writer.
Yeah.
Hiyo ndio AK yako hiyo. Eh? Na hapo hapo si ndio limetoka jina lako?
Yeah.
Ambapo unaitwa Agatha nani?
Agatha Francis.
Agatha Francis.
Mm.
Karibu sana Agatha Francis.
Asante.
Mwandishi wa vitabu eh?
Ndio.
Lakini tunaambiwa kwamba wewe ni mwanasayansi wa kompyuta. Imekuwaje tena umeangukia kwenye fani hiyo ya uandishi wa vitabu?
Uandishi ni talent tu, alafu kompyuta ni kitu ambacho nimekifuata shule. Mm.
Kwa hiyo uandishi haujaenda shuleni.
Ah, sijasoma kabisa.
Unafikiri utaenda sawa kabisa na misingi yao ambao wanataka waandishi wenyewe?
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda, kwa hiyo nilishaanza kukifuatilia. Yaani unavyokuwa unafanya talent, unafanya unajikuta unafanya vitu unaenda sawa, lakini kwa kuwa hujui, hujasoma, hujafanya nini, kwa hiyo inabidi uende karibu na wale waandishi ili ujifunze.
Wewe umeenda kwa karibu na waandishi.
Yeah.
Kwa nini usiende shule kabisa ile ya moja kwa moja ile? Kwanza kwa nini usiachane na sayansi huko ya computer science ukienda zako kwenye kufanya uandishi wako kwa vitabu?
Computer science mpaka sasa hivi nishaachana nayo kwa sababu sifanyi, nafanya kuandika tu.
Kwa hiyo umesoma bure tu kule.
Sijasoma bure, nimefaidika vitu vingi, nimejifunza, nimejua kompyuta ko.
Kwa sababu kompyuta ndo unatumia kutype nini?
Ndio.
Au kutaka kabisa wewe kwenda kuajiriwa kwenye mambo ya sayansi ya kompyuta?
Naamini katika kujiajiri. Mm.
Hebu tubaki kwanza kwenye hapo kwenye kile ambacho umekisomea kabla tujazungumza sana kwenye vitabu vyako ambavyo unaandika kama riwaya zako hizo. Ulilazimishwa kwenda kusoma sayansi?
Hapana, sikulazimishwa.
Kwa nini ukaamua uje kupambana na kipaji chako? Ni muda gani ambao ulifikiria kwamba nafikiri ni baki sana kwenye vitabu? Pengine labda nilikuwa nasema hivyo, labda pengine ungekuwa na misingi ile ya kusoma vitabu tangu mwanzoni ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko labda ulivyoenda science huko ukasoma nini nini, lakini baadaye sasa hivi ku practice hivyo.
Kabla ya hapo kuandika nilikuwa nimeona kitu cha kawaida kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya tangu nipo shule mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama kawaida tu, nilikuwa nikiamini katika shule. Hivyo baada ya kumaliza chuo ndo nikaamua sasa kufanya uandishi kama kazi.
Okay. Na umesoma chuo gani wewe?
Ruaha Catholic University.
Wanasema kuna ile mtazamo ambao of course unaelekea mwishoni. Wanawake wasome masomo magumu sana. Wanawake wanatakiwa wasome vitu line line fulani hivi kama hivyo nini. Imekuwaje ukaenda kupambana hivyo? Na kwako haikuwa ugumu kama hivyo ambavyo watu wanahisi kwamba labda masomo science ni magumu sana?
To be honest, computer ni ngumu. Yaani ni ngumu sana. Nakumbuka nilivyokuwa mwaka wa kwanza ile naanza tu kwa sababu nilikuwa nimeanza St. Joseph. Ila baada ya kufungwa kwa chuo ndo tukahamishiwa Ruaha. Nilipata ugumu sana kwa sababu kompyuta unasoma vitu ambavyo shuleni hujawahi kuvisoma. Yaani tofauti labda na biology au chemistry ni tofauti, hujawahi kuvisoma. Kwa hiyo nikawa naona ni ngumu sana. Nikawa nataka kubadilisha course. Mwalimu wangu akaniambia hapana, usibadilishe, mbona unaweza. Kwa hiyo nikaendelea nayo mpaka nikamaliza.
Hapo mtindo wa kutaka kubadilisha kitu, wengine wanasema kwa sababu unaenda chuo umepata tu wenzako wamekwambia bana tusome hiki tusome hiki. Mwenyewe ulikuwa unataka kwenda kusoma nini hasa?
Mimi nilikuwa napenda kusoma ukunga.
Ukunga. Ukunga ndo mambo ya utabibu nini, kuzalisha ama nini?
Ya mambo ya uzalishaji.
Udaktari.
Yeah, nilikuwa napenda ukunga.
Aha. Kwa nini usiende huko?
Nilivyomaliza kidato cha sita katika mambo ya application nikawa nimekosa hivyo vyuo. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu nitafute chuo cha private ambacho familia ilishindwa kukiafford. Nikaona mama anahangaika sana, anakuwa kama anataka ile kunisikiliza, napenda ukunga, alafu hela namuona kabisa hana. Nikamwambia mama acha, nitaomba kozi nyingine ambayo at least nitaipenda, nitaenda kusoma. Kwa hiyo ndo maana ni yeah.
Na ndo ukaenda ukaamua kwenda huko. Ulisema chuo kimefungwa nini nini, St. Joseph haijarudi tena?
Kwa maana St. Joseph main campus ipo, lakini vile vilivyokuwa Songea na Arusha vikawa vimefungwa.
Maana kilifungiwa?
Kwa hiyo sijajua kama wamevirudisha.
Okay.
Msikilizaji wa TBC FM na ambaye unatucheki, tunaongea na Agatha Francis, Agatha the Writer aka yeye ni mwandishi wa vitabu, anafanya vizuri sana hususan kwenye mitandao ya kijamii huko ukipita kwenye peji zake, lakini anauza vitabu hivyo. Nitamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na vitabu hivyo ambavyo ameviandika ama anaendelea kuviandika. Endelea kuwa nasi. Vitabu gani ambavyo unaandika wewe? Eh?
Naangalia sana jamii ambayo inatuzunguka. Kwa aina ya simulizi au hadithi ninazoziandika ni zile simulizi za ambazo zinaishi. Yaani ukisoma unaona kabisa kama sio wewe umepitia, basi kuna jirani yako, ndugu yako, rafiki yako amepitia. Kwa hiyo naandika real stories.
Lakini kuna ile dhana ya kwamba watu hawapendi vitabu, kusoma vitabu, lakini dhana hiyo hiyo inaendelea kuvunjwa na kuvunjwa. Wapo ambao wanasoma vitabu kwenye hapo hapo wasome vitabu, lakini wanaosoma vitabu ni vile vitabu pendwa hivyo vya hadithi sana sana, novel, si vile vya maendeleo, ukalime, sijui ufanye ujasiriamali, sijui nini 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 nini.
Yeah.
Wewe unaamini katika hilo, ndio maana ukabezi kwenye mambo hayo ya kijamii, lakini naona sana ni hadithi hadithi sana hizo, pendo pendo sana ndio unaandika wewe.
Unajua hadithi ziko aina mbalimbali. Na watu pia kweli ni wavivu kusoma. Nadhani wewe ni mmoja kati ya followers wangu. Unaona jinsi ambavyo najitahidi kuwavuta watu. Napenda kuwa karibu na watu, kuwashawishi watu kwamba hakuna kitu unaweza ukakifanya kama ukakaa ukasoma. Yaani unajua nikikwambia kitu alafu ukakaa ukasoma, unaweza ukaelewa zaidi kuliko ukasikiliza. Kwa mimi naamini katika fasihi andishi. Hivyo natumia nguvu nyingi sana kuwashawishi watu wapende kusoma. Japokuwa aina ya story pia ninazoziandika kulingana na utandawazi wa sasa hivi inakuwa ngumu. Watu wengi wanapenda simulizi za mapenzi, alafu chombezo. Kwa hiyo ukiwa mwandishi wa hivyo unajikuta una mashabiki wengi sana. Kama unavyojua mitandaoni mambo mengi ya kipuuzi ndio huwa yanapenda kufuatiliwa.
Lakini pia si unaandika huo upuzi ama wewe unaandika nini?
Hapana. Siandiki upuuzi. Siandiki upuuzi. Nimekwambia naandika vitu ambavyo vinaishi. Vitu. Kwa hiyo machombezo ni ya hadithi za mapenzi ambayo mapenzi yako wazi sana. Yeah, ndo hizo zinapendwa sana. Kwa mimi huko nilijivuta kidogo nikawa naandika sana maisha. Kupata watu ambao wanapenda kusoma simulizi za hivi ni wachache sana.
Wewe unasoma hizo story nyingine za labda vitabu vya achana chombezo hizo, of course hizo zinapendwa sana.
Chombezo?
Hizi zile nyingine ambazo zinawezekana hazisomwi sana, vitabu vya maendeleo sana sana vya kiuchumi nini, ujasiriamali, wewe mwenyewe binafsi unavisoma ama wewe unapenda chombezo?
Hapana, mimi chombezo sisomi kabisa.
Haiwezekani wewe usifanye kama wewe usome kabisa. Lazima usome ujue wenzako wanaandika nini bana.
Nasoma lakini sasa sio chombezo, kwa sababu nikisoma chombezo hamna kitu ambacho nakigain kichwani.
Si unachombezwa?
Hapana, sitaki kuchombeza.
Wewe hutaki kuchombezwa?
Sitaki kuchombeza.
Okay. Sawa, mawazo hayo ya maisha ni yale ambayo unafikiria, unabuni, pamoja na kuwa kuna mengine unayasoma mtaani. Yapi yanakuwa mengi? Yale ya kuwaza mwenyewe, ya kufikiria, kusadikika, ama ni kile ambacho umekiona leo jirani kachapwa na mume wake, kaachwa nini, huyu nitamwandikia hadithi.
Katika hayo yote uliyosema hakuna jibu.
Ehe, jibu lake liko wapi?
Mengi yanakuwaga ninayoyaota ndo nayaandika.
Kwa hiyo unaoteshwa?
Hamna, sioteshwi, ila huwa naota. Unakuta labda unajua unavolala mtu sio kila siku unaota. Yaani sio kila siku ukilala lazima uote. Ndio maana kuna kipindi unakuta naandika story, afu inapita labda hata wiki, hata wiki, hata mwezi sijaandika story mpya. Kwa hiyo unakuta umeota ndoto fulani hivi, ukikaa unapokuwa una interpret ile ndoto ndio unakuwa unapata mtiririko wa matukio. Alafu ndo labda unaanza kuangalia jamii wangapi wanapitia maisha kama hayo ili kuconfirm kama hivi hiki ninachokifikiria ni kweli au la. Kwa mimi naamini katika ndoto ninazoziota.
Unaota sana. Kwa hiyo kulala kwako ni mahali sana. Maana inabidi ulale ili uote, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hadithi zako zote hizo umeota, alafu baadaye ukazichanganua, ukaziendeleza.
Kuna hapana, sio zote nimeziota. Kuna ambazo naweza nikakaa wewe hapa ukaniambia, da, unajua kuna mtu kafanya 1 2 3, unajua amepita hivi, ameenda hivi, hawa ndugu zake sijui wapoje, sijui na nini, kakosa msaada kabisa. Kwa mimi naweza nikachukua hiyo idea tu Afu ukakuta kinatokea kitu kama hiki kitabu.
Okay. Ni vitabu vingapi sasa hivi vimeshatoka kwako?
Nimeandika vitabu viwili mpaka sasa hivi.
Viwili. Una mpango wa kuandika labda script za movie hivi nini
Nimeandika movie moja.
ambaye amecheza nani ama bado hujaiuza?
Amecheza Yusuf Mlela, Hemid na Hemed Suleiman.
Yeah, inaitwaje hiyo movie?
Kauli series.
Kauli. Aha. Series yote umeandika wewe. Okay. Na tunaona kwenye bio yako pale umemtaja Kanumba, umeandika pale. Ni ndugu yako ama ni nani wako? Unampenda sana ama ni nini?
Sio ndugu yangu, sijai kukutana naye wala hivyo, lakini ni mtu ambaye nilikopo nikiangalia movie zake najifunza vitu vingi, alafu nilivyokuwa nakuwa ile nikaa na hamu ya kuja kuonana naye na mimi labda kupitia hii kazi yangu nifanye kitu fulani na yeye. Kwa hiyo nilikuwa naamini katika kazi zake anazozifanya. Ni kazi ambazo ukiziangalia unajifunza vitu au unaona kitu au unaona ametumia akili sana
Ulishafikiria kuja kuwa mwigizaji wewe?
Kwa mwigizaji nilikuwa napenda kipindi nakuwa, lakini mama yangu hapendi.
Sasa unafuata mama, unajifuata mwenyewe?
Mimi najifuata mwenyewe, lakini huwa napenda kumsikiliza mama yangu.
Mama kwa nini hapendi uigizaji?
Hapendi tu according to anavyoona hao waigizaji wengi maisha lifestyle ambao wanaishi.
Na mama alikuwa anamuona Kanumba, alikuwa anamuona lifestyle yake.
Yeah.
Na alikuwa hampendi pia, sababu si anaigiza.
No, alikuwa anapenda kazi zake. Sio kwamba hapendi kazi ambazo wanazifanya, ila lifestyle zao ambazo wanakuwa wanaziishi.
Ni zipi hizo za mastaa?
Hamna, lifestyle zao tu hazipendezi. Kwa hiyo unakuta mzazi akiona hivi afu ukimwambia na mimi napenda kuwa kama labda mtu fulani, mzazi anakwambia hapana. Kwa hiyo
Kwa nini tufanye nini? Tuwashawishi watu wote waamini uigizaji ni kazi ambayo ya kuheshimika.
mimi ninafikiri wao wenyewe wakikaa wakajitreat, yani waangalie wenzao wanafanya nini. Kwa mfano labda twende Nigeria moja kwa moja, nchi za Afrika. Wale wenzetu wamechukulia kama uigizaji ni kazi. Na wengi wana familia zao, lakini kazi wanafanya vizuri. Hata katika mitandao ukipita katika peji yao unajua ya huyu mwigizaji. Lakini sio kwetu hapa nyumbani. Kwa hiyo nadhani wenyewe tu wakikaa wakijitune wanaweza. Sijai kufikiria tena kuwa mwigizaji, labda kuwa producer.
Unaamini of course katika kusoma, watu wasome nini nini, lakini mtu mwingine anasema ni bora aone ama asikie. Ulishafikiria kupeleka hadithi zako kwenye simulizi?
Na kifikiria hicho kitu, na ndio maana nimefungua YouTube channel.
Okay. Na tutaenda mbele kidogo nijue umepitia process gani mpaka iko kitabu kukitoa kabisa kienyeji yenyeji, ama umefuata zile masharti na hizo ndia.
Sawa.
Na unapenda kutaniwa? Nataka nikutanie kidogo. Ama utamind ama utalia?
Hapana, utani ni sehemu ya maisha.
Wakati unakuwa zamani watu walikuwa wanakutania kidogo, una kithembe, ulikuwa unalia hivi. Maana sasa hivi nilikuwa nasikia sikia hizo hizo zile nini. Ulikuwa unalia?
Nilikuwa ninakasirika, maana walikuwa wananiambia mimi mtoto wa mama, unadeka sana mtoto wa mama, ukifanya hivi kidogo na unavyoongea. Afu walikuwa wanaamini kama watu wanaobonya mashavu ni hivyo, kwao wakawa wananionea.
Mtu ambaye mwenye mashavu la kisembe ama ni nini?
Mtu anayebonya mashavu kwamba anadeka sana, alafu na hichi kisembe, kwao walikuwa wamenionea.
Vidimpozi fulani. Na ndio maana unapenda kupiga picha zile, kuposti picha ambazo unacheka ili tuone dimples zako ama ni nini, na lips zako ama ni vepe vepe. Agatha.
Hapana, napenda tu kufurahi. Most of the time napenda kufurahi.
Emsema Manzese uwanja wa fisi. Hiyo ni utani wa mwisho kabisa. Tutaendelea na mambo yetu. Manzese uwanja wa fisi.
Manzese. Uwanja wa fisi.
Manzese uwanja wa fisi. Akilisema Agatha. Of course anapenda kutaniwa. Of course nasi pia tunapenda kutaniana. Nipe tano, tuna mengi ya kujifunza na kutaniana vile vile. Okay, twende. Unafanya process gani ama hatua gani mpaka kitabu chako kiende kwa watu? Manake naamini zipo mamlaka zinatakiwa vitabu vipite. Ama wewe mwenyewe tu unatoa, unachapisha, unaweka.
Hapana.
Yaani hatua kubwa zaidi ni uhakikishe una hati miliki, alafu pia na ni maktaba ya taifa kwa ajili ya kupata ISBN namba ile ambayo inakupa ruksa ya kuchapisha kitabu chako. Kwa hiyo ukishatoa kitabu chako maktaba ya taifa lazima upeleke pia nakala zako chache.
Wewe nani anakuchapishia?
Ananichapishia Gama. Yeah.
Kwa hiyo unaandika
Mimi naandika.
alafu
Nikishaandika unapeleka kitabu kwa wahariri.
kuna jopo la wahariri pia ambao wapatikana wapi? Chuo kikuu kule ama ni wapi?
Hapana. Kwa mfano mimi kazi zangu kama hii alinieditia yeye mwenyewe Gama, alafu Chozi la Mwanamke kuna mtu yupo Njombe anaitwa Kalmas Konzo.
Mimi nazungumzia wahariri, ile mamlaka inakaa ama mhariri kwamba mtu uwezo tu wa kuhariri
Hapana, kuna watu wana uwezo wa kuhariri.
na huyo huyo ndo anapitisha maadili. Kama mfano kitabu labda kimeenda nje ya maadili kidogo, nani ana
Na hapana, hapana. Ndio maana ukishakichapisha unatakiwa upeleke maktaba ya taifa.
kwa maktaba wakisome kwanza, kama kiko sawa wanakuambia sawa ukakiuze.
Sawa.
Na maktaba unawapa tu bure kama vingapi hivi?
Unatoa unaona, kama hiki unaacha viwili na kile kingine viwili. Unajua maktaba kubwa hata hivyo viwili havitoshi, ila ni kwa kuwa unatoa bure. Kwa
Lakini watu wengi sasa hivi naona wamerudi kwenye uandishi wa vitabu, eh?
yeah.
Kama naona vijana wengi sana wanaingia huko, wanapambana huko, eh? Kuna faida sana.
Faida ipo.
Faida gani hizo ambazo ama mambo ya fedha ama ni nini?
Ukifanya kazi nzuri kuna hela. Ukifanya kazi nzuri hela ipo, inaonekana. Kwa sababu
Kuna kuona hela afu kuna kupata hela. Umeipata pia uliyoiona?
yeah, unapata hela tuseme. Lakini sasa kama tunarudi pale uliposema mwanzo, watu wengi wanapenda kuandika. Watu wengi wanapenda kuandika. Changamoto inakuja kwa wasomaji. Je, una wasomaji wa kusoma, watu wakakuamini? Kwa hiyo ndio maana hata mimi mtu akinifuata akiniambia dada, samahani, mimi napenda kuandika hivi na hivi na hivi, mimi huwa namwambia tu anza kuwaaminisha kwanza watu, watu wajue wewe unaandika. Kwa sababu hata mimi kabla sijatoa kitabu nilianza kuandika stori zangu bure kabisa, nikawa na posti kwenye peji yangu. Kwa hiyo watu nilivyoona watu wananielewa, watu wanapenda ninachokifanya, nikaanza kufuata sasa hizi process za kupata kitabu.
Wengi wanasoma tu, wananunua vitabu kwa sababu wengi wanasoma kupitia ukurasa wako wa Instagram. Huoni kama unakuwa unawanufaisha tu wao?
Hapana, pale pia kwenye peji yangu ya Instagram simalizi story. Kwa hiyo ikifika sehemu wanachangia
Tamu, ukiona sehemu tamu ndio unaikata. Sasa ukitaka uondo ukanunue kitabu, si ndio?
Hapana. Hapana. Yaani nilikwambia mwanzo, kitabu na zile story za katika peji yangu ni tofauti. Kwa hiyo ni kitabu nauza kama kawaida shilingi 10,000, lakini pale katika peji yangu naandika story. Ikifika sehemu tamu naikatisha. Ili mtu aimalizie anachangia shilingi 3,000 ndo namtumia.
Unamtumia ile story ya soft copy amalizie.
Namtumia ile story ya kwa WhatsApp.
Watu hao wanatuma hizo hela na
Yeah.
Kwa hiyo watu wanafuatilia sana.
Watu wanafuatilia.
Unatumia muda gani kumaliza kitabu kimoja ama story moja?
Kitabu kama unavyoona ni kikubwa.
Kina peji ngapi kwanza?
Hiki kina peji 204.
Unaweza kusoma kitabu kwa siku moja chenye peji 204.
Ndio.
Inategemea na utamu wa hadithi.
Utamu wa story, maana unaweza ukafika sehemu ukasema nikiache, unasema ngoja.
Unaweza uka concentrate kwenye kitabu. Agatha I'm so tayari. Niache niache.
Mbona hicho kipindi unasoma vya Shigongo mpaka unadundwa.
Unapitiliza hiyo. Umeshawahi kusoma vitabu vya Shigongo, eh? Okay. Na ulikuwa unajifunza kitu?
Nimevisoma. Nimejifunza pia hata nilivyofika mwaka huu kama sikosei, nilimtafuta nikaonana naye.
Ukaongea naye?
Yeah.
Akakwambiaje?
Alinielekeza vitu vingi hasa katika swala la uandishi, akaniambia mimi nimpe mawazo yangu nafikiria nini ili na waandishi wadogo pia waweze kufaidika au kunufaika kama yeye ambavyo pale alipofikia.
Ni nani ambaye mwandishi mwingine unamtazama sana, anakushawishi sana?
Kuna Nyong'olo, alafu kuna huyu Kalmas Konzo, alafu kuna yeye Shigongo, alafu kuna mwingine anaitwa Nyimo Chilongani, kuna mwingine anaitwa Juma Iza, wanafanya vizuri.
Okay, turudi kwenye swali letu, muda sasa unatumia kumaliza swali moja ni muda gani?
Mpaka story kamilike, ama mpaka unategemea unavolala ndoto zikiwa zinaendelea, yeah.
Hapana. Yaani ukilala haupati stories.
Unapata wazo tu.
Unapata wazo.
Baadaye hapo unatudanganya.
Wazo unaanza kuli.
Si ndio? Baadaye unatudanganya, unaunganisha unaunganisha wewe.
Sidanganyi. Sidanganyi. Wazo si unaanza kulifanyia uchunguzi. Kwa mfano kama hichi kitabu cha Maisha Bila Wazazi.
Kinaitwaje? Mam. Okay.
Hiki kitabu cha Maisha Bila Wazazi nilitumia kama wiki 3 mfululizo. Hizo maana kama unaandika kitu ili kikae vizuri systematically ni lazima uwe umetenga muda wako vizuri. Ina maana nikiwa naandika, napenda sana kuandika usiku. Kwa hiyo naweza nikatumia usiku mzima naandika labda mpaka saa 4 fulani hivi asubuhi. Ikifika huo muda unapiga zako usingizi. Nalala, ukiamka unakula, unaoga, unapumzika tena.
Ni rahisi sana ukiwa kwa wiki nzima ukiamua, kwa sababu saa hata ukilala bado unafikiria hiyo kazi yako. Kwa hiyo
Unafikiria kazi moja tu. Kwa hiyo unakupa unaenda na mtiririko kuliko ile umeandika leo, kesho umetulia, kesho kutwa umetulia, unasema nitaendelea. Hiyo itakuchukua muda mrefu.
Unaweza ukaandika vitabu viwili ama hadithi mbili tatu kwa wakati mmoja.
Yeah. Kwa mfano kama kwa alafu mbaya zaidi mimi unakuta story ambazo naandika huwa sirudi kusoma.
Unaweza ukachanganya wahusika lakini siku moja. Na yaani ukiandika ndo moja kwa moja.
Kwa hiyo unakuta nikiandika hivi nakuwa nakumbuka tu nimeshaandika story inahusu kitu fulani ili nisirudie tena. Nimeshaandika story inahusu kitu fulani, nimeandika hii, nimeandika hii. Hata ukiniambia hicho sijui nini nini, nakwambia ile ya mtu fulani. Okay fine, basi hivyo.
Wahariri ukiangalia wanakukosoa vipi? Una makosa gani sana sana kwenye uandishi wako?
Mara ya kwanza kama ulivyosema Kisembe, kitabu cha kwanza.
Kwani hadi kwenye kuandika na kisembe?
Tulia kwanza.
Aya, makubwa. Hadi kuandika.
Hapana. Kuna neno lilikuwa linanisumbua sana kuliandika, neno huzuni. Yaani badala ya kuweka Z nikawa naweka DH kwenye kitabu. Nilipata shida sana. Kwa mhariri wangu aliteseka sana kukihariri. Yeah. Lakini sasa hivi nimeshazoea. Yaani kila nikiwa naandika, nikitaka kuandika neno huzuni nashtuka. Yeah. Kwa nilipata shida hiyo. Alafu nikopo napenda, kuna maneno mwenyewe binafsi napenda kuyatumia kama neno mno.
Mara kwa mara hilo linakuja.
Yaani unakuwa unalirudia mara kwa mara, nilikuwa napata shida. Kwa hiyo akiniambia
Hata mtu ukiongea kuna neno lazima unakuwa mara kwa mara unalirudia. Okay.
kwa hiyo nikopo alilia mno, aliumia mno. Kwa hiyo napata shida.
Alikula mno.
Haki ya Mungu, akisema nakupenda nakupenda mno.
Mno.
Kwa hiyo
Hadi kupenda la mno. Sasa huo upendo.
niko napata shida, ila sasa hivi nime improve sana. Unajua kazi ya kwanza huwezi.
Okay. Sawa sawa. Na ulipata cheti fulani hivi hapa, eh? Kama cha heshima hivi, eh? Kwa kazi yako nzuri, eh? Kati ya watu wachache kabisa hapa namuona Zamaradi, wewe na nani huyu dada mwingine?
Huyo Pastor Rose Shaboka.
Aha. Kwa hiyo wakakutafuta wakakwambia hongera sana kwa mapambano yako, tunaona jitihada zako.
Oh, hiyo.
Ama umesahau?
Huyo Abi alikuwa ni mtu mmoja ambaye anafanya mambo ya kijamii sana katika social network. Kwa hiyo alikuwa anawatafuta wale wadada ambao wanapambana, wanatumia vizuri mitandao ya kijamii. Alikuwa anafanya hivyo kwa kila wiki. Kwa na mimi nilikuwa mmoja wao.
Kwa hiyo alikupa zawadi gani? Au alikushika mkono tu inatosha, hongera sana? Alikupa cheti, alifanyaje?
Sasa zawadi si inakopo siri yangu.
Mama alipata zawadi akafanya iwe siri. Unatumia picha za mastaa sometimes kwenye cover ambazo unazitumia kwenye Instagram zile peke yake, nafikiri si kwenye vitabu, eh? Mastaa hawakuletei shida kwamba kwa nini unatumia sura yangu kwenye hadithi zako alafu mimi sipati chochote? Ama uliwahi kumwomba Jacqueline WOLPER, na nataka niweke picha yako kwenye hadithi yangu?
Hapana, sijawahi kumuomba. Kuna star nimeshawahi kumuomba picha. Nilikuwa naandika story ya ilikuwa ina uchungu sana. Kwa ni wa kiume, afu unajua mtoto wa kiume kupata picha mtoto wa kiume anaumia, analia ni shida. Kwa hiyo nilimuona yeye nikamuomba ile picha yake. Akanambia kama, na sio kitabu, ni zile stories zangu za mtandaoni. Akanambia kama unataka picha yangu nilipe.
Da.
Sasa nikamwambia huyu na mimi mwenyewe natafuta ugali.
Sasa kwa nini usimlipe? Kwa nini usimlipe?
Sina uwezo wa kumlipa. Ndio maana unaona kama unaona hichi kitabu, huyu ambaye yupo hapa ni shabiki yangu mwenyewe.
Na alikubali yeye.
Yeah. Na hii picha aliipiga mwenyewe maana hayupo hapa, yupo Melelani. Aliipiga akiwa Melelani akanitumia.
Umempa kidogo sasa baada ya kuuza iko kitabu Maisha Bila Wazazi, shabiki yangu umeuza.
Nikaitumia. Kwa nini nisimpe?
Kwa hiyo umempa kidogo eh?
Nampa. Nampa.
Okay. Wapi ni wateja wengi sana? Hao wanaokuja moja kwa moja kununua kitabu kabla hawajapita Instagram yako, ama ni wale ambao wanasubiri ishuke fungulia mbwa ile 3000 ile?
Hapana. Kwa mfano kama hiki hamna, sijauza 3,000. Yaani sijai kuiandika nikaiuza 3,000. Kwa
Lakini pia Instagram kipo, kilikuwa Maisha Bila Wazazi.
Maisha Bila Wazazi nilikuwa nakitangaza sana. Nilikuwa nawapa zile hints ambazo zipo katika kitabu.
Okay. Familia sasa inasemaje? Labda ndugu wengine kwamba yule alisoma hivi afu sasa hivi yupo tu anaandika andika tu. Amekuwa mbea mbea sana. Ajifanya anajua maisha nini nini.
Mimi nyumbani sio hapa kwanza. Nyumbani Mbeya. Kwa hiyo wakati natoka kule ilikuwa ni shida sana. Yaani before nilikopo nikiwa nini nilivyokuwepo hapa nilikuwa naishi kwa ndugu. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nataka nije kupambana mwenyewe, ilinibidi niondoke alafu nirudi tena Mbeya nikapate baraka za mamangu ndo nirudi kupambana na maisha mwenyewe. Kwa hiyo ile kitendo cha kumwambia mama kwamba mama samahani, naomba uniruhusu nataka niende mjini tena nikasimame mwenyewe nisikae kwa ndugu, nikafanye mambo yangu mwenyewe, ilikuwa ni shida sana kuniruhusu.
Sababu ndio kama hivyo ulikuwa unadeka, anakuwa anaona au utaweza usimama, mtoto wa mama wewe laini nini.
Hapana. Nilichokuja kugundua ni kwamba wazazi wengi hawaamini katika vipaji vya watoto wao. Unaweza kukuta mtoto ana kipaji lakini mzazi anashindwa kabisa kumsupport, aamini, yani amwamini hata kidogo. Na ndivyo ilivyokuwa nyumbani mara ya kwanza wakati naondoka. Kwa hiyo
Kwa hiyo ungekuwa umejua kabisa ama nini, hata usingeenda kusoma mambo ya computer science nini.
kusoma ni muhimu.
Lakini sasa si ungeweka misingi ya kuandishi tangu mapema, yani ungebaki kwenye kitabu chako, kwenye uandishi wa vitabu sana sana.
Ningebaki ndio kwenye uandishi wa vitabu, lakini pia shule ningeenda kwa sababu nilikuwa napenda kusoma.
Okay. Tuliwahi kumuuliza hapa producer mmoja Paul Love ambaye pia tulitegemea awepo tena hapa. Achana na pombe itakuua. Post ilitokea tu Instagram huko, ni mtu Idris aliandika hapo, lakini si yeye, naamini itakuwa ni mtu mwingine alitumia tu jina lake. Achana itaku mjibu kama mlevi wewe hapo.
Na pombe itakuwa.
Achana na pombe itakuua Gata. Alafu wewe ndo umekuwa mlevi sasa. Jibu hapo unafanyaje?
Sijali wala nini.
Unaendelea kunywa tu. Sasa mbona unajibu hivyo? Vaa uhusika wa mlevi. Agata wewe si mwandishi. Agata ndugu yangu, pombe itakuua kila siku, pombe itakuua, achana.
Mimi mwandishi sio mwigizaji.
Sawa, lakini achana na pombe, achana na pombe Agata, itakuua. Jibu kama mlevi hapo.
Okay.
Agata, achana na pombe itakuua.
Uko unaninulia wewe.
Mama Samia aliwahi kusema kwamba kuna clip wewe ndio umepost kwenye Instagram yako wewe mwenyewe, sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Wanaume tena ndo wambea sana. Unaamini wewe wanaume ni wambea?
Ndio.
Kweli sio kama wanawake ndo wambea zaidi.
Hapana, hapana.
Nyinyi ndo mnajikusanya sana huko masaluni nini. Umbea wa wanaume unatokaje?
Hapana, siku hizi wanaume siku hizi wamekuwa wambea mno. Yaani wambea? Wambea sana wanaume siku hizi. Yaani unakuta huko Instagram mtu anatumia jina, unaweza ukasema huyu ni, yaani ukisoma vile vichambo vya kwenye peji yake unasema huyu ni mdada mkaka. Siku unakuja kujua ni mkaka, unashika kichwa. Yaani wanaume sio kama watoto wa kike, yaani wa kike at least. Alafu watoto wa kike siku hizi tumejitambua sana. Hata kama kuna wambea, lakini wengi tunatumia mitandao kwa faida.
Sawa, kuna picha moja tu imebaki hapa nitakuuliza baadaye. Hem, kwanza tushawishi angalau kwa peji moja hivi ya kitabu chako hivi.
Tusomee kitabu chako. Iko ni kitabu gani kwanza iko?
Maisha bila wazazi.
Tuone kweli kama mtu anataka kwenda kununua kitabu chako kweli.
Okay. Mume wangu, ni kwa nini unanifanyia hivi jamani? Na unajua fika ninaumwa muda mrefu sasa. Unaniacha peke yangu. Sijui hata unalala wapi. Siku ukirudi ukikuta nimefariki humu ndani utafanya nini? Na unaonesha picha gani kwa watoto ingali unafahamu bado wana umri mdogo hawa? Ilikuwa ni sauti ya Mama Nancy akimlalamikia mume wake aliyekuwa akimwacha ndani peke yake na watoto na yeye kulala pasipojulikana. Baba Nancy alimwangalia mke wake kwa hasira na alimjibu akisema, wewe mwanamke umechanganyikiwa? Kwani nani aliyekwambia mimi nikiwa humu ndani ndio utapona? Kwani mimi daktari? Mbona unapenda kuniharibia siku eh? Nimeamka vizuri na furaha zangu, wewe unaniletea habari zako. Kwani huli humu ndani? Huvai? Na kuuliza wewe. Yaani kuna watu wajinga kweli. Hivi unafikiri wenzako hawakutamani? Unaishi nyumba nzuri, unatembelea gari nzuri na watoto wanasoma shule nzuri kabisa. Naomba usirudie kuniambia utumbo wako. Tukikaa wote humu ndani unafikiri wewe mtaishi vipi? Baba Nancy aliongea kwa ukali sana. Mama Nancy alibaki akisikiliza kwa upole sana huku chozi likimtoka kwa uchungu mno. Nisamee mume wangu kipenzi, sijadhamiria kabisa kukukwaza. Nilikuwa nakwambia tu, si unajua moyo unanisumbua muda mrefu sasa, alafu na wewe sikuoni. Nafanya kazi ya kunywa dawa bila ya wewe kuwepo na kujua hali yangu. Nisamee sana mume wangu. Mama Nancy aliongea kwa huzuni. Baba Nancy aliinuka alipokuwa amekaa na kuanza kutoka akisema, usilielie hapa, uniache nifanye kazi kwa raha zangu mie. Mwanamke upo upo tu nyumbani alafu nataka unipangie kazi za kufanya. Kutoka niombe ruhusa, kuingia niombe ruhusa. Sasa wewe ni nani? Mwanaume humu ndani? Wanawake wengine bwana, aliongea huku akitoka. Kauli ile ilimuuma sana Mama Nancy. Mume wake alimwambia kauli ile mbaya sana. Ndoa ni kitu kigumu sana, kinahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Tuliomo ndani tunatamani kutoka katika ndoa na ukifikiria watoto wataishi vipi ndio basi tena. Walioko nje wanatamani kuingia katika ndoa kwa kuhisi sisi tunafaidika sana ndani ya ndoa zetu bila kujua tunayopitia na kuyavumilia ili maisha yaendelee. Mwanaume akijua unatoka katika familia maskini, huna pa kwenda, basi ndio atakunyanyasa mpaka unatamani kujichimbia handaki ukaishi huko peke yako bila kuonekana na yoyote. Kwa sasa nitafanya lolote kwa ajili ya wanangu, maana huyu mwanaume simuelewi kabisa. Hana chochote cha kufanya katika familia yake. Mama Nancy alijisemesha maneno mengi kwa masikitiko na machozi mengi sana, lakini hakuwa na wa kumwelezea matatizo yake. Mama Nancy aliishi na mume wake maisha bora sana kwenye mji wa Iringa, lakini mumewe hakuwahi kumfurahisha mke wake kivovote zaidi ya kupeleka watoto shule na kuhakikisha wanakula, lakini haya yote ni majukumu ya mwanamke yoyote anayejielewa katika familia yake.
Basi tulia hapo hapo. Atakayetaka atatuma 3,000 ama ataenda kumalizia.
Hiki ni shilingi 10,000.
Aha. Kwa hiyo hapo tunaona maisha ya ndoa, eh? Hata kwenye zile familia ambazo ukizitazama unaona wana furaha ama wana uwezo, lakini mtu ndoa ina siri kubwa sana.
Yeah.
Mwisho siku Mama Nancy aliachwa. Hatimaye aliachwa Mama Nancy ama ilikuwaje?
Alifariki.
Mama Nancy alifariki tena. Mbona kitabu chako kinahuzunisha zaidi?
Yeah. Mama Nancy alifariki.
Na ule bwana akapata mke mwingine.
Bwana pia ndio alipata mke mwingine, lakini hakudumu muda mrefu, pia alifariki. Ni kitabu ambacho nimejaribu tu kuelezea kwamba katika familia
Na hiyo ilikuwa ndoto ama uliona kwenye jamii? Ilikuwepo kwenye jamii.
nimefanya mkusanyiko wa vitu vingi.
Lakini kweli vitu hivyo vipo.
Yeah. Nilijaribu kuangalia kwamba katika familia unaweza ukakuta mpo katika familia maisha yako vizuri, lakini wazazi hawako responsible kwa ajili ya kuangalia watoto wanaishije.
Unafikiri pale upendo hakuna, eh? Ilikuwa tu mtu alioa kwa sababu ama aliolewa kwa sababu, lakini upendo kwa sababu uliandika hapo umesema kwamba zaidi ya kupeleka watoto shule, chakula nini, lakini hakukuwa na kingine chochote ambacho Mama Nancy alikuwa anafurahia kutoka kwa mume wake.
Unajua maisha ya ndoa yana mambo mengi. Kwa hiyo mimi nafikiri
Wewe ulishaolewa kwanza?
Bado kidogo.
Bado kidogo, okay.
Ni yani kinachokuwa kinatakiwa kufanyika ni wanawake kuwaombea sana wanaume zao. Unakuta mwanaume mpaka mmeoana ina maana mnapendana, hata kama labda walifosiana ni wachache sana, lakini wengi huwa wanapendana. Sasa unakuta mpo katika maisha ya ndoa, mambo mengi yanatokea, unakuta mwanaume kabadilika au mwanamke kabadilika, hivyo mambo yanatokea.
Okay.
Kwa
Inakuwa mbaya kidogo. Ah, sawa sawa. Ndio maana mama alikuwa hataki uje mjini, unazurura sana usiku wewe.
Hapana, mimi sizururi usiku.
Kinondoni hapa upo ama alikuwa ni wapi hapa?
Hapana, hapo ni ITV Mwenge. Hiyo nini hotel sijui inaitwaje, nishasahau.
Unaenda kujirusha kidogo.
Nilikopo na hapana.
Saa 9 ili giza la saa 9 usiku ili linaonekana kabisa.
Hapana. Hapana, hapana.
Giza hili la saa 9 usiku.
No, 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 no. Ilikuwa ni siku ambayo nazindua. So unaona nimeshika vitabu hapo. Nimeshika vitabu mkononi. Kilikopo kitabu cha Chozi la Mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki zangu wengi ambao tulikopo nao hiyo siku. Tukazindua kitabu chetu, tukarudi nyumbani.
Ulishapeleka kitabu chako shule, labda watoto watakwaje hivi? Zoezi hadithi nini?
Hiki hapa ndo napenda sana kifike shule kwa sababu kina mambo mengi sana. Nimezungumzia mambo mengi.
Hicho sio kama ukipeleke maskani kwa wazee hapo wamekaa ukapelekea wasome vitabu hivyo.
Hapana, hiki hakipo hivyo.
Sasa mtoto kinamgusa vipi?
Yaani hiki nimeangalia sana kwamba katika familia wazazi wasipokuwa responsible, watoto wanaharibika. Katika familia mtoto usipomsikiliza mzazi wako kuna matokeo ambayo utayapata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa, yani vimekaa kifamilia kwamba mtoto uplay role yako na mzazi aplay role yake ili mambo yakae sawa. Lakini mzazi akiwa busy mambo yataharibika. Mtoto akiwa busy mambo yataharibika.
Okay. Da, safi sana. Naamini tumegusa vitu vingi. Tumejifunza vitu vingi sana kwa hiyo watu wanakupata vipi labda Instagram sijui nini? Sana sana Instagram tu hapa. Ukisema utaje namba simu hapa mimi nitafungwa hapa unajua.
Hapana, nina namba ya biashara kwa sababu
Usitaje namba ya biashara, taja Instagram wapambane na wewe.
Namba ya biashara niwatajie kwa sababu
No, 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 usitaje namba ya biashara wewe taja.
Kwa nini?
No, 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 no. Nina maana yangu, taja Instagram. Instagram naruhusu huwa.
Okay, fine.
Wakifika huko watapambana na wewe.
Instagram natumia Agatha the Story Writer.
Agatha?
The Story Writer. Agatha, afu katikati kuna da Story Writer.
Okay.
Akiona hivyo ataona kuna picha ya Kanumba.
Mshikaji wako. Sawa, shukran sana. Kati ya vijana wachache ambao wanafanya mapambano hayo ya kurudisha watu katika kusoma, nawe pia umo. Tumemwona pia vile mtangazaji wa TBC Elizabeth Mramba, Teonas Aswile, wote hao ni waandishi wa vitabu. Lakini vile vile Agatha na wengine, mimi niwatakie kila la heri bwana kwa kazi zenu na mbarikiwe sana.
Amina.
Ama kama una lolote lile, hakuna jipya hapo.
Kuna jipya.
Shukran sana. Nipe 5 basi kwa mbali hiyo. Yeah.
Mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.